Kijiji cha Muono sehemu ya 20. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 19 tulisha pale ambapo Selunga alipewa maelezo na yule babu na safari yake kuelekea Muono kwa salama ilikuwa imeanza. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 20. Bimshamu alikuwa anaenda huko na kurudi kule, mara aingie kwenye chumba chake, mara atoke. Wakati akiyafanya yeyote, mara kasikia kelele za zogo zikiwa zinatokea nje. Aliweza kusikia vile. Lilikuwa ni zogo mithili ya watu wakibishania kitu fulani. Ndipo aliamua kuzipiga hatua kuelekea kule nje kulipokuwa kunatokea lile zogo. Akafika. Ilikuwa ni kelele zilizokuwa zimezuka mara baada ya Selunga kufika eneo hilo na kung'ang'ania kuingia ndani mle, licha ya kukatazwa sana kwamba mwanaume haruhusiwi kuingia, lakini alikuwa anataka kuingia. Ilikuwa ni zogo la kumzuia Selunga siwezi kuingia. Hebu mwacheni. Bimshamu alipaza sauti kuzungumza akiwa amesimama mlangoni. Wakina mama waliokuwa wakifanya vile wakaacha, wakamruhusu aingie. Walimruhusu aingie Selunga kama kauli ya Bimshamu ilivyokuwa imeagiza. Ehe, nawe Selunga umefuata kitu gani wakati muda uko bado? Bimshamu alimwachia swali Selunga aliyekuwa akirekebisha nguo zake vizuri mara baada ya purukushani za pale mlangoni. Nimekuja kwa lengo la kumwokoa mpenzi wangu. Bimshamu akamtazama kwa makini kuanzia juu mpaka chini. Hakuona lolote lililokuwa linamshawishi binti ule kuokolewa kwenye uchawi ule mzito aliokuwa anatumiwa binti yake. Ilikuwa ni kidogo amkatalie, lakini kwa mbali kuna sauti ndani ya nafsi yake ikamsihi amkubalie. Bali aweze kumkubalia. Sawa, ingia. Akamwamrisha ingie. Selunga kaingia. Minong'ono ya chini kwa chini ikaanza, ambapo mingi ilianza kujadili swala lile kwamba inawezekanaje mtu kabla hajawa mume akaruhusiwa kuingia kwenye chumba ambacho binti yupo mtupu pasipo nguo. Lakini Bimshamu hakujali mazungumzo yale. Yakamuongoza Selunga kuingia kwenye kile chumba alichomo salama. Wakaingia. Selunga aliangaza macho yake kumwangalia mmoja mmoja kati ya mabinti aliyokutana nao kule ndani, na kisha kaanza kuzungumza. Mama, unaweza kuamrisha hawa mabinti wote watoke humo ndani mara moja? Bimshamu akamgeukia kwa mshangao Selunga, lakini hakuwa na jambo jingine la kuzungumza zaidi ya kuamrisha mabinti wale waende nje. Alikubali jambo lile. Aliweza kukubali kuwaondoa wale mabinti wote mle ndani waende nje. Mabinti wale akiwemo Shamsa wakaelekea nje. Selunga, una maana gani kuwatoa wale mabinti? Bimshamu aliuliza kwa sauti ya chini. Alikuwa anamtazama Selunga huku mikono yake akiwa akaikumbatiza mbele chini ya tumbo lake. Alimuuliza vile Selunga. Tulia mama mkwe, Salama atapona sasa hivi tu, Selunga alizungumza huku akitoa karatasi mfukoni mwake. Akaifungua na kuchota unga ndani yake kwa kutumia vidole vyake vya mkono wa kulia. Mkono ule ukiwa vidole vyake vimeshikilia unga, akauzamisha ndani ya suruali yake kwa mbele na kuanza kupaka kwenye kirungo chake. Alianza kupaka ule unga. Alianza kupaka vile ule unga kwenye dhakari yake. Alifanya vile mpaka unga ule ulipoisha kwenye vidole vyake. Bimshamu alibaki akiwa anamkodolea macho Selunga huku maswali lukuki akitembea katika kichwa chake. Alikuwa anajiuliza maswali. Alikuwa anajiuliza tu maswali Bimshamu. Selunga akatoa mkono wake kule ikuluni na kuupeleka kwenye ile karatasi. Akachota tena unga na kujipaka usoni. Baada ya hapo akaanza kupuliza karatasi ile kusambaza kwenye chumba kile. Muda mchache baada tu ya kupuliza unga ule, alikutana na kitu cha ajabu sana, na si yeye peke yake aliyekutana na kitu kile. Hata Bimshamu pia aliweza kuona kitu kile, aliweza kukiona. Walikutana na kitu cha ajabu sana katika chumba kile. Luambo, alizungumza kwa sauti ya mshangao huku akiwa anamkodolea macho mzee Luambo aliyekuwa uchi wa mnyama. Alikuwa amesimama pembeni ya kitanda akiwa na chungu chenye uchafu mwekundu uliokaribia weusi ndani yake uliofanana na hedhi. Alikuwa amesimama pale mzee Luambo.
Kitandani pia alikuwepo mwanae Sele Lwambo aliyekuwa mtupu kabisa pasipokuwa na nguo yoyote. Alikuwa anavunja vikombe kadhaa kwenye kifua cha mwanadada Salama, ambapo alikuwa anafanya hivyo kwa kupokea amri kutoka kwa baba yake. Alikuwa anafanya vile kwa amri ya baba yake Mzee Lwambo. Kuita kule kwa Bimshamu kulimshtua sana Mzee Lwambo ambaye alikuwa akijua fika kwa nguvu alizokuwa nazo asingeweza kabisa kuonekana mpaka wanafanikisha kile ambacho alikuwa amekusudia. Na kuita kule ya kumshtua Mzee Lwambo peke yake, bali hata Salama ambaye awali alikuwa akiugulia maumivu ya tumbo na kutokwa na damu mfululizo aliweza kushtuka pia. Ilikuwa ni kama amezituka kutoka kwenye usingizi mzito. Salama alikuwa anashangaa sana mara baada ya kumwona kijana ambaye alikuwa ameshawahi kuwa mpenzi wake akiwa juu ya kifua chake. Alikuwa anashangaa sana Salama. Akamsukuma kwa jazba na kuiwahi shuka iliyopo pale kitandani, akajifunika. Akaanza kuangaza macho yake huko na kule, huku akiwa haelewi kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Alikuwa haelewi kabisa Salama. Yaani wewe mzee ni mshenzi kabisa. Umeamua kumdhalilisha binti yangu kwa kumzinisha na mtoto lako. Bimshamu alizungumza kwa jazba kwa akiwa anamkimbilia Mzee Lwambo na kumkaba shingoni. Lakini hilo lilikuwa ni kosa sana. Lilikuwa ni kosa. Lilikuwa ni kosa sana kwa sababu mtu mbaya atakapokutwa akifanya ubaya wake, basi nguvu humuishia kabisa. Lakini kama tu ataguswa mwili wake, basi nguvu zake zote huwa zinarejea na kuanza kujitetea. Kwa hivyo kama unategwa nyumbani kwako na mchawi akanasa, chonde chonde, usimguse wala kumuongelesha. Basi Mzee Lwambo akapotea wakati ule ule mara baada ya kuguswa. Alipotea. Alipotea muda ule ule Mzee Lwambo mara baada ya kuguswa, kwa sababu nguvu zake zote zikarejea. Na hazikupita dakika nyingi hata Sele naye akapotea. Bimshamu huku akiwa kama aliyechanganyikiwa akamsogelea binti yake. Vipi mwanangu, unajisikiaje sasa hivi? Alimhoji Salama huku akiwa anashika kila sehemu ya mwili wake. Alikuwa anamuuliza vile binti yake. Mama, kwani kuna kitu gani? Kuna nini mama? Salama akazungumza huku akionyesha yale yaliyokuwa yanaendelea pale, hafahamu lolote kabisa. Alikuwa hajui Salama. Alikuwa hajui Salama. Selunga akajisogeza pale kitandani na kusimama mbele ya Salama na mama yake. Alisimama pale. Mama, kama hutojali basi naomba niondoke na mke wangu. Lakini bado hujaoa baba. Bimshamu akazungumza kwa sauti ya upole akiendelea kumkagua binti yake. Kwa usalama wake mama, ni lazima niondoke naye muda huu kabla hata ya ndoa. Ndoa itafungwa mara baada ya yeye kutibiwa. Bimshamu hakuwa tena na pingamizi. Hakupinga tena kwa sababu alikuwa ametokea kuamini uwezo wa mkewe huyo baada ya kufanikiwa kumwokoa kwenye ugonjwa ule wa kupandikizwa. Aliweza kukubali Bimshamu. Sawa. Basi mwanangu, jiandae uondoke na mumeo. Kwani mama, kuna kitu gani? Mbona hata uniambii? Salama kamdodoshia swali hilo mama yake huku bado akiwa anaonekana kutofahamu kabisa. Aliuliza swali. Mithani umeshapona, basi mengine achana nayo tu. Akamgeukia Selunga aliyetoa kauli hiyo. Nimepona? Kwani nilikuwa naumwa kitu gani? Alikuwa anauliza vile Salama. Mumeo atakueleza kila kitu mwanangu. Nadhani ni wakati mwafaka wewe kuondoka. Bimshamu alizungumza huku akiwa ananyanyuka pale alipokuwa amekaa kitandani. Salama naye hakuwa na budi, alifuatisha lile alilokuwa ameambiwa. Akanyanyuka pale kitandani na kuelekea mavazi yake aliyokuwa amepewa na mama yake, akayavaa. Mara baada ya kuvaa wakaanza kuondoka akiwa pamoja na Selunga. Watu nje walishangaa sana iweje bi harusi aondoshwe kienyeji kama vile, lakini Selunga hakujali. Hakujali, akaondoka naye. Wapo waliokuwa wanamfuata Bimshamu na kumhoji, lakini alitoa neno moja tu kwamba sherehe imeisha. Taarifa zile za Salama kuchukuliwa kabla hata muda wa kufungishwa ndoa kufika ziliweza kumfikia kaka yake Modi ambaye alikuwa ameachiwa majukumu yote mara baada ya mjomba wao kupata dharura. Ziliweza kumfikia taarifa zile. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 20 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 21. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin.